Jambo kubwa, jambo adhimu, jambo ambalo limeacha alama kwa uongozi wa Dr. Mshindo Msolla, Frederick Mwakalebela na kamati yake ya utendaji, jambo liloacha alama na linaloendelea kuacha alama kwa wadhamini wetu GSM wakiongozwa na Bwana Ghalib Said Mohamed na Hersi Saidi, lakini pia management chini ya Senzo Mazingiza. Wakati fulani tulikuwa tunakaa tuna kejeli kejeli hivi, tunasema Yanga wamewaleta La Liga, hamna kitu pale. Kwa na kejeli kejeli kweli kweli. Tulikuwa tukimuona Hersi anapanda ndege kwenda Madrid mara kwa mara, nasema wanaenda kuangalia mechi tu za ligi ya Kispanyola kule. Na Yanga walifanya jitihada sana, na hapa lazima tutoe pongezi sana kwa Hersi na GSM. Na wakati waliwaleta watu kutoka Portugal, timu gani ile ilikuwa? Sporting Lisbon nadhani au Benfica? Benfica, yes. Yote katika kutafuta mfumo sahihi wa kuifanya klabu hii ijiendeshe katika muundo wa kisasa ulio bora. Siku moja niliwahi kusema Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Niliwahi kusema na nairudia, ingawa kuna baadhi ya watu walinimisquote wakisema nimesema mwakani Yanga itachukua ubingwa wa Afrika. Hakuna mwanayanga yeyote anayeamini Yanga mwakani itakushinda ubingwa wa Afrika. Sisi akili zetu ziko barabara, tunajua what we want. Tunazo priority yetu, lakini priority sio kushinda ubingwa wa Afrika next season. Tukishinda tutakuwa tumefluke. Mpira ni mchezo wa wazi sana, na sisi hatutaki maisha kufluke. Wakati niliposema Yanga inaenda kushinda kuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika, nilimaanisha kitu kimoja. Bahati mbaya waandishi hamkuniuliza kwa nini nasema hivyo. Yanga wanakwenda kwenye proper transformation. Muundo wake, mfumo wake na namna ambavyo ulikamilika, hamkusikia mahali kokote mtu kenda mahakamani wala kenda kupinga mahali. Mfumo ulipelekwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama, wanachama wakashirikishwa, watu wakenda kwenye matawi wakajadili, wakaleta mapendekezo yao, kamati ya mabadiliko ile ikafanya amendment, ikapelekwa kwenye mkutano mkuu ukapitishwa. Baadaye msajili na TFF wakabariki. Siku chache zijazo tutakwenda kwenye uchaguzi, lakini hapo kabla tukaanza kusajili mfumo huu wa wanachama kidijitali. Mabibi na mabwana, haipo na haijatokea klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati kuweza kucollect 1 billion from members. Haipo, haijawahi kutokea katika Afrika Mashariki na Kati. Tena kwa miezi 6 tu. Miezi mingapi? 6. Ni mfumo sahihi ambao umewawezesha wanachama wa klabu hii kutoka kwa mwaka kucollect milioni 9 au 6 au 21 wakati wa uchaguzi, within 6 months wanaenda kucollect 1 billion plus. Tunapozungumza club kubwa, hatuzungumzi club kubwa kwa sababu tu kuna kelele nyingi au kuna, hapana. Juzi kwenye press kuna mmoja alisema it's all about pake. Yanga ina pake yake 1 billion. Mind you, hii mwelewe, hawa ni wanachama ndugu zangu, msije mkachanganya. Mwanachama kuna process, Unajaza fomu, unajadiliwa kwenye tawi, kuna process. Fikiri hawa sio fans ambao process yake ameisema kaka yetu hapa Mohamed ni rahisi. Hawa wanachama, je, huyu mwanachama? Tawi linasema yes, huu ni mwana Yanga, anastahili kuwa mwanachama. Hawa wamefika 34,000 na ushehe, na hapa kuna wengine ambao hawajakamilisha hiyo michakato. Mohamed ananiambia almost kuna kama namba ya watu 5,000 6,000, kama watu 40,000 hivi katika kipindi cha miezi 6 watu wamecollect 1 billion, mabibi na mabwana. Juzi nilipokuwa nazungumza kuhusu kwamba mradi wetu sisi wa kujenga uwanja hautokani na kinachofanyika au kilichofanyika siku ile, nilikuwa namaanisha kitu. Sikuwa tu nimetoka hewani nimesema au Senzo ametoka hewani amesema. Tushafanya hesabu zetu vizuri. Mradi ule ni mzuri ambao unaendelea hivi sasa sana, na sisi tutaendelea kusupport, lakini sisi tuna project zetu ambazo kwa kipindi cha miezi 6 zimetuletea, kwa mfano wa wanachama umetuletea 1 billion. Mind you brother, tukipata wanachama, manake wanachama wametuletea 1 billion. Tukipata wanachama 100,000, na ndo target, lazima tuende na target. December au January tuwaite tena hawa tuwaambie sasa tumefika 100,000. Tukifika 100,000 maana yake ni bilioni 3, mabibi na mabwana, over bilioni 3. Na leo tuna introduce fan engagement. Hatu launch, tutawaambia siku gani tunakwenda ku launch. Leo tunawatambulishia kwenu mradi huu. Huu ndio utakuwa baba lao, ndio mradi mkubwa zaidi wa kispoti kuwahi kufanyika Tanzania. Tunakwenda kuuzindua hivi karibuni. Yes, Yanga wanaweza, kitakalao wanaweza. Mradi wa mshabiki anaweza akajisajili kwa njia, mpaka ukiwa na simu kama yangu ya kitochi unaweza kujisajili. Ukiwa na laptop, kompyuta unajisajili. Ukiwa na smartphone unajisajili kupitia application. Ndugu zangu, mshabiki atajisajili kwa shilingi 17,000, mwanachama yuko 31,000. Hebu tufanye tu akili ya kawaida. Hapa hakuna process ya kusajiliwa, ya kujadiliwa kwenye tawi. Hii haina process hiyo. Hii tunakwenda pale Mwembe Yanga au tunafanya pale labda kitu pale kikubwa nini, tunashawishi watu, jamani, watu wa Yanga 17,000 mtu mmoja, wakiwa 10 bei gani? 170,000, eh? Wakiwa 100 milioni 1,700,000, wakiwa 1,000 milioni 17, wakiwa 10,000 milioni 170, wakiwa 100,000 1.7 B, wakiwa milioni 1 ni bilioni 17. Mabibi na mabwana, hiyo ndio Yanga tunaizungumza sisi. Mnakaa mnazungumza zungumza maneno, sisi wakubwa, sisi wako wapi? Ukubwa huna mfumo. Umekaa umetengeneza we, umepigana we, nataka kuchangisha, umechukua milioni 60 kwa miezi 6. Mwanamume nimechukua bilioni 1. Unaweza kupambana na Yanga Afrika? Utaweza wapi? Hii ya watu, mabibi na mabwana, iliadhimiwa kabla ya kuanzishwa kwake. Jamani, miezi 7 wanahangaika. Sisi only 6 months tumekusanya 1 billion. So leo wanaburukia miradi ya watu, wanakuwa kama vile ndio ushindani mkubwa. Ushindani wa nini? Sasa tutachukua bilioni sasa tunayo hapa. Tunayo mfukoni, tena niko kwangu hapa. Niwatolee. Ndugu zangu, Yanga imejipanga kuhakikisha kwamba huu mradi unafanikiwa.
Tutatumia nguvu sana kwenye mradi wa mashabiki kama ulivyo kwa wanachama. Wanachama mlikuwa mnatuona mimi Hersi Senzo tunazikwea, mara tumeenda Unguja, mara tumeenda tukifungua tawi Mbeya, mara Makaribela anaonekana sijui yuko Kilolo. Mlikuwa mnatuona kama tunacheza tu. Tumeenda mpaka bungeni, tumeenda kwenye baraza la wawakilishi, tumeuuza mradi. Na mind you, ndugu zangu, kulikuwa na challenge kwenye mradi za upatikanaji wa kadi. Mimi naamini kama ile challenge isingekuwepo, sasa hivi tungekuwa tunazungumzia about 7. Yes. Tungekuwa tuko mbali sana na mradi. Challenge ilikuwa kubwa, lakini wanachama wetu wakavumilia, wakaweza kupata kadi, na wale ambao bado tutahakikisha wanazipata. Lakini sasa katika mradi wa mashabiki tunakuja na mpango, unajisajili kuwa mshabiki wa Yanga, unachukua kadi yako. Bwana Mohamed, uko tayari na hili jambo? Washabiki tofauti na wanachama. Wanachama kidogo wana subira, washabiki hawana subira sana. Analipa hela yake 17,000, anakachelewa sana siku moja apate kadi yake ya mshabiki. Nimezungumzia watu milioni 1 ni about bilioni 17, mabibi na mabwana. Mimi sitaki kuongopa eti sisi tuko milioni, wanasemaga tuko milioni 40, sisi Tanzania ina watu milioni 800 hivi. Milioni 40 tutapata wapi wewe? Sisi tuko wangapi population ya nchi? Napenda kuongopa ongopa, ukubwa ni pake. Ukubwa sio unarukia miradi ya watu kuficha kivuli cha kukosa ubingwa ukaifanya ndio big issue. Big issue ni kushinda championship. Big issue ni kuleta miradi mikubwa kama hii. Wanayanga, mnastahili pongezi sana. Mmetuvisha vilemba vya heshima uongozi wote. Tunajivunia wanachama wa Yanga. Unajua mimi nilikuwa sielewi zamani, watu walikuwa wanakaa wanapiga hesabu hizi, Yanga na Simba kubwa, basi tuwaona viongozi makini wangejipanga vizuri, Yanga na Simba kwa mwezi naweza zikapata mpaka milioni 300 400. Mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu, ni ngumu sana, lakini kumbe sio ngumu kama una watu ambao wanafikiri vizuri. Viongozi wa Yanga wanafikiri sawa sawa. Hatuwezi kwenda katika mifumo ya kizamani bado ukaanza collect pesa. Huu mfumo umeprove kwamba sisi tumekuja na kitu very smart ambacho kinaenda kuinufaisha club direct. Niwape tu mfano halisi. Budget ya hizi club zetu tunazojinasibisha ni kubwa kubwa, labda tuwekee per year maximum 8, mimi nawekea 10, mtaalamu akwambia 8, atufanye bilioni 8 per year. Kama unakusanya wanachama 100,000, wanachama 100,000, maana yake unazungumzia bilioni 3, si ndio mabibi na mabwana? Ukipata washabiki wako 100,000, 100,000 tu, unazungumzia 1.7, almost 4.7, zaidi ya nusu ya budget ya klabu inaweza ikaendeshwa na wanachama na washabiki. Sponsors, gate collection zikakava eneo ile bilioni 3.6. Investors watakaokuja baada ya uchaguzi wanakuja kufanya miradi mikubwa ya ujenzi wa uwanja na miradi mingine. Ndio akili hiyo, mabibi na mabwana. Mmekaa tu tumeinvest, umeinvest wapi wewe? Akili hiyo. Nimewapa mfano, kama kwa wanachama 34,000 tumecollect 1 billion, maana yake wakiwa wanachama 100,000 ni bilioni 3. Tukipata washabiki 100,000 ni bilioni 1.7, ni 4.7. Bado na udhamini chungu mzima, NBC, Azam na Azam sisi tutakuwa 500 500 zao, tutakuwa kila mwaka tunalamba mpaka 2030 leo. Haya, ukikusanya zile almost gate collection ushamaliza. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, hili mkae mkilijua tumefanikiwa na lazima tutambe. Mimi siku hizi sitambi sana katika press, lakini leo nimekuja na tamba na vimba, kajisemea ndugu yangu Nuga, na vimba leo, na vimba. Yes, unakuja katika klabu watu wanakwambia Haji njoo hapo, unashiriki, unashinda ubingwa, unachukua FA, unachukua hapo bilioni inaingia, mimi nitakosa kutamba?
Acha ni vimbe na kutamba. Yes. Hawa watu wamekaa wakafikiri sawa sawa, kaona kuna watu hapa tukiwa nao mambo yataenda bam bam. Mmekaa tu Kaniki yupo? Yupo kwa Kaniki? Umeona bilioni 1? Mshae kuletewa namba kama hizi kwenye club? Eh? Upo hapa. Ndugu zangu, nenda Kongo, nenda Malawi, nenda Zambia, nenda Kenya, nenda Uganda, nenda nchi zote za Eastern Central. Hakuna club yoyote iliyoweza kucollect 1 billion katika kipindi cha miezi 6. Wameshindwa watu wote.
Kwa washabiki tu.
Hao jamani, hao ni wanachama hao. Wengine hata kwa washabiki tu wameshindwa. Washabiki, mwaka jana ilikuwa ripoti inasomwa mradi wao mashabiki. Mashabiki ujue ni rahisi, hawana process. Wamekusanya milioni 10. Kwa mujibu wa ripoti ya mkutano mkuu waliopeleka milioni 10. Unafananisha nao wanaume wamekusanya 1 billion. Nyinyi jamani, nyinyi mnaposema Yanga muwe na adabu. Hey, wana Yanga, hii kama alivyosema mtaalam ni phase 1. Na waahidi chini ya management ya kakaangu rafiki yangu CEO Senzo, chini ya uongozi wa Young Africans, chini ya wadhamini, tunakwenda kupush miradi miwili hii ya wanachama na washabiki kwa nguvu kubwa. Challenges zile ambazo tuliziface katika phase 1, sasa nyingi tumeshakubaliana namna gani, namna sahihi ya kuziondoa, kama sikuzipunguza au kuzifuta kabisa. Kwa hiyo sasa tutakuwa na uhalali wa kupita kila kona. Tutafanya miradi miwili kama tulivyofanya mwaka huu, kushinda ubingwa na kufanikiwa katika miradi ya wanachama na washabiki. Kwa sababu mwisho wa siku hao watu wanataka matokeo, wanataka furaha. Kwa hiyo tutakwenda next season kukamilisha miradi hii na kuiendeleza, kushinda ubingwa, kumalizia transformation, lakini na kuanza sasa ile miradi ya ujenzi wa viwanja. Sawa? Hiyo miradi itakuja baada ya investors kuingia hapa, watakaa wakubwa watasema tunakwenda hivi. Mradi mnajua kuna watu wanazungumza vitu kidogo labda hawanielewi. Uwanja wa kawaida, uwanja wa mpira wa kawaida. Maana kuna mmoja alinilaumu sasa, Yanga hawajui ile hela wanapeleka wapi. Tujue kuitafuta, tusijue pa kuipeleka. Wewe umerogwa. Yaani sisi tujue kuitafuta, tusijue pa kuipeleka au matumizi yake. Lakini kupanga ni kuchagua. Sisi hela ile ya ndugu zetu hatuipeleke kwenye uwanja, tumekuwa very clear, hatujamung'unya maneno. Na tumesema kwa nini uwanja wa mpira wa capacity ya watu 20,000 wa kawaida, usiwe na mbwembwe za kufunikwa mpaka juu na mambwembwe mengi, wa kawaida tu hauwezi kupungua less than 15 mpaka 20 million dollars. Nakwambieni mimi, ukipapatua sana utapeleka dola milioni 15 ambayo ni almost zaidi ya bilioni 30. Siwaongopei. Wanachama na washabiki wana mchango wao katika ujenzi wa viwanja, lakini ndugu zangu, miradi mikubwa lazima ifanywe na investors. Unataka kuwekeza kwenye club, weka hela, wacha kupiga piga maneno. Tunawakaribisha sana investors baada ya uchaguzi. Kina Frederick unagombea tena? Watakaoshinda watatuletea investors sahihi watakaoivusha Yanga pale tunapotaka. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wanahabari. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wanahabari, mmeitikia kwa wingi. Nadhani sasa mtaondoka na how Yanga is big, eh? Mtaondoka nalo vizuri, kwa sababu tumewekea data, hatujawekea porojo, eh? Hatujasema tu sisi wakubwa, tumeweka facts.